Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Isihaka pamoja na Sabra. Huyu ni mtu na mke wake wa kwanza.
Okay.
Mke mwenzake na Queen Darleen, au sio?
Queen Darleen. Yep.
Sasa tunafahamu kabisa kwamba siku za hivi karibuni kuli sambaa sana tetesi za kwamba Sabra bwana akapata bwana mwingine na kule pa mwanzo amevunja ndoa ambako ni kwa Isihaka sasa, au sio?
Hayupo tena kwa Isiaka.
Na Juma Lokole akasema kwamba jamani, yani baada ya Sabra kuwa imesemekana hivi, akawa ameposti zile yale maua maua yale, alafu akasema kwamba new husband, sijui nini ameniletea zawadi.
Yep. New husband.
Juma Lokole akasema he, kiko wapi? Niliwaambia huyu mwanamke kapata bwana mwingine, sijui ni nini, hamkuniamini. Leo hii kawapostia huko maua amepewa na new husband. Na ninavyoambia maneno ya Juma Lokole sasa, mpaka sasa hivi mtoto ana kibendi, maanake yule mwanamke ya na mtoto, na akasema kwamba ile mimba anakaribia kujifungua.
Yep. Yeah, karibia kujifungua. Kujifungua.
Unaona, kwa kweli watu wengi walimwamini Juma Lokole kwa sababu ushahidi pia mwingine aliweza kuongezea Sabra mwenyewe.
Yeah.
Sasa wakamfuata Isihaka kule wale wataalamu wa mambo, wataalamu wa kutaka kubalance story, wakamfuata Isihaka kwenye akaunti yake ya Instagram na kuanza kucomment pale, oh bwana umeachwa, una habari umeachwa, sijui nini, mke wako kaposti zawadi kapewa na new husband, wewe vipi, wewe upo upo tu, sijui nini, unajua zile.
Yep.
Sasa Isihaka bwana alikuwa anasikilizia maneno ya watu waongee, alafu baadaye aje afanye kitu.
Alikuwa kimya. Yeah, of course na wameongea sana.
Wameongea sana.
Bila kumsahau ndugu yetu Juma Lokole. Kamuongea si ana mwanaume, si anashindaga na Bongo Movie, ndo mimba ya kwake, na huyo mwanaume ni mume wa mtu.
Wameongea sana.
Kwa hiyo maana yake ni amshamsha. Kwa hiyo ikasemekana pia pale kwa alipokuwa anaishi hayupo tena, ndo Queen Darleen anaishi pale sasa hivi, yeye karudi kwao.
Yeah, manake amerudi kwao.
Kwa hiyo ilikuwa ni mambo mengi sana kikweli kumuongea, na Isihaka alikuwa anaangalia tu. Yupo kimya tu anacheki, anasema
Alikuwa anaangalia tu. Sasa leo bwana ameamua kuwajibu watu.
yep.
Ameamua kuwajibu watu kwa kumposti Sabra. Amemposti Sabra kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaja akaandika kwamba kizuri huwa hakikosi dosari.
Okay.
Kizuri huwa hakikosi dosari. Ila kuna dosari nyingine za kutengenezwa ili kuharibu uzuri uliokuwepo. Na ukiona kizuri hakina dosari, basi ujue ni kibaya hicho.
Okay.
Ujumbe mzito sana huu na unatakiwa utumie akili kuelewa.
Sana. Safi sana.
Anasema kizuri huwa hakikosi dosari, ila kuna dosari nyingine za kutengenezwa ili kuharibu uzuri uliokuwepo.
Sawa sawa.
Na ukiona kizuri hakina dosari, basi ujue ni kibaya hicho. Akiwa na maana ya kwamba mke wake ni mzuri mno, lakini kuna dosari zingine za kutengenezwa.
Sawa,
Wakina Juma Lokole wanatengeneza.
huenda pia kwa sababu anasema kizuri hakikosi dosari. Maana yake anajua kwamba mke wangu sawa na dosari, ana mapungufu yake, lakini kuna mapungufu mengine wanamuongezea ambayo hayakuwepo.
Ana mapungufu. Wanamuongezea. Ili kuendelea kuharibu hicho kizuri.
Kwamba ukiona kizuri hakina dosari, basi kile sio kizuri, ni kibaya.
Ni kibaya hicho.
Kwa hiyo maana yake anamkubali mke wake
Kwamba binadamu huwezi ukakosa mapungufu, lakini kuna wengine wanajaribu kumchafua mtu ili kuendelea
kabisa. Aonekane ni mbaya zaidi.
mbaya zaidi.
Kwa maana yake Sabra ni mwanamke ambaye ni mzuri kwa Isihaka, anampenda, ndio maana anasema yani ndio kila kitu, lakini kuna dosari ambazo zinaletwa na watu.
Kwa Isihaka.
Sabra akafanya hiki, mara Sabra na mimba ya mtu mwingine, Sabra akafanya nini? Kumbe mwanaume tu anaangalia, anasema da, hii dunia hii jamani, tutafika kwetu tunakwenda.
Fika kweli. Lakini sema sasa huyu Isihaka naye bwana apunguze kuwa karibu sana na mke mdogo, awe pote pote.
Jamani. Na mke mdogo. Si unajua huku kidogo kuna ana mtoto, kwa hiyo anakuwa anafurahi kwenda kuchekacheka na mtoto nini, si unajua?
Ana mtoto. Lakini hata kabla hajapata mtoto watu walianza kumwambia sana kwamba bwana wewe vipi?
Mbona huko sana huku?
Mbona uko sana?
Kwa sababu huenda kule alipoingia huku akasema mimi najisikia vile mjamzito. Akasema kweli mimba asini tu mimba imejibu, ndio imejibu. Akajikuta anakuwa kwa mke mdogo yuko busy wanalea mimba. Huenda ni hivyo. Lakini Sabra
Lakini pia licha ya Isihaka kuonekana huko kwa Queen Darleen sana, Sabra anasema kwamba yeye hana zamu.
Hana zamu, muda wote akimhitaji anakuja.
Muda wote akimhitaji mume wake anapigiwa simu, njoo nyumbani leo.
Nakuhitaji leo uje. Kuna nini tena mke wangu? Si wewe njoo. Kwa maana yake ni Sabra anaonyesha kabisa ni mtu ambaye ana furaha. Kumbe Sabra naye alikuwa anatufunga kamba zile za new husband.
Unajua tena sometime pia alitaka afanye hivyo ili kumpa moyo Juma Lokole.
Kwamba kweli alichokiongea Juma Lokole kwamba mimi ni
Kwamba Juma Lokole amewaaminisha watu hivyo, basi acha niwe hivyo hivyo.
Juzi hapa sasa ametuambia pia ametambulishwa ukweni.
Nani?
Sabra.
Sabra ya. Sasa ndio unashindwa kuelewa sasa jamani.
Oh, nimetambulishwa ukweni, nina furaha sana, sijui nini. Kwa ina maana kweli miaka yote hiyo alikuwa hajatambulishwa ukweni.
Kwa maana yake watu wakajua kweli walichokuwa nakiongea kwamba ana mshikaji mpya ndio hivyo kweli.
Kwa sababu kama Isiaka ukweni aishaenda long time.
Mara kitambo sana, akishatoa na mahali.
Sasa anaposema nimetambulishwa ukweni na mara gani?
Watu wakaamini kwamba ni mwanaume mpya, kwa hiyo ni tofauti na wale ambao tumewazoea.
Alafu mzingatia tena leo, ukizingatia tena na Queen Darleen maneno ambayo alikuwa anayaongea.
Ya kwamba ni
Anasema mimi nikitaka hata leo nikiruhusiwa na mume wangu niweze kuongea mambo ya huyu mdada, dunia itasimama.
nifunguke, watu watashika vichwa.
Sema dunia kumbe inaweza kasimama kabisa mzunguko wake wa masaa 24.
Kwa hiyo maana yake hata yale alikuwa anasema unanili Queen Darleen, watu wakaamini kwamba huenda kuna vitu amevifanya. Pia anaingia kwenye ujumbe wa Isiaka, anamchafua mke wake pamoto.
Anajaribu kumchafua.
Hasa kwa sababu unashindwa kuelewa.
Maanake huu ujumbe umepiga huku na huku.
Nani Queen Darleen hivi karibuni tena watu wanaanza kuzusha kwamba kachana na nani? Kachana na Isiaka. Na Sabra naye kacha. Kwa maana yake nani huyu akawa kwanza watu wanaanza kusema kwa amebaki single. Lakini kuja kuona Isiaka yeye anampost Queen Darleen.
Unajua maneno ya watu haya ndugu yangu haya ukisema yafuatilia ni moto.
Unaweza kudhalilika.
Na 2GETHER kama tungekuwa tunawapa kila kitu angekuwa pia wameshatuona sisi waongo.
Waongo, hatuna msimamo.
Hatuna msimamo kwa sababu mambo yanabadilika.
Yanabadilika sana.
Mtu anakuambia hivi, John amesharekebisha hivi.
Unajua mi kile kiujumbe nilikifuatilia, nilikiona kilikuwa kimeandika sababu kwa nani Queen Darleen alikuwa ameandika kwamba sio kila mwanamume anayekushauri kuhusiana na mke wako anakuwa na maana nzuri. Kuna mwanamume mwingine anaweza kushauri wewe mwanamke, mke wako sio anavaa suruali za kubana. Kumbe anamaanisha kwamba hivyo inakuwa inawapa tabu sana kwa kumvulisha nguo ile wakati wakiwa naye mke wako. Kwa hiyo anakushauri mke wako mwanamke anavaa nguo za kubana bana, acha bana. Watu wakatafasiri kwamba huenda kuna ugomvi ambao umetokea, wameachika na nani? Na Isiaka.
Okay.
Kumbe haikuwa hivyo.
Haikuwa hivyo.
Watu wanazusha mambo.
Sasa comment hapa za watu hapa ni nyingi sana. Huyu hapa anasema kwamba I'm so happy walai. Yaani ninavyowapenda na ninavyompenda huyu mdada. Da. I say Mungu awalinde, furaha yenu idumu daima. Kwa sababu kwamba kwa kweli leo umenikosha sana Isihaka. Wacha nishushie bia kidogo walai.
Watu walikuwa wanaamini wameshaachana hawa watu, ndio maana mpaka mtu anafurahi kwa sababu ya Isiaka na kumwona yupo na Sabra kidogo kwa furaha.
Leo mtu anaamua kunywa bia anasema mimi leo wacha ninywe bia kidogo Kwa furaha.
Da, kumbe kuna watu wanapenda kumbe maisha ya watu yani.
Acha kabisa.
Mtu anapenda kuwaona wenzao wakiishi kwa amani na furaha na upendo kama hivyo, ni kitu kizuri sana.
Kuna watu wanasemaga mimi bila kusikiliza 2GETHER si hata kula sijisikii.
Of course, hao ndio sema mashabiki ambao tunapenda mashabiki kindakindai kama hao.
Tunawataka hao.
Kwa hiyo unaona mtu anasema kwamba leo acha ninywe na bia kwa sababu leo ya mtu fulani.
Yaani alewe kwa sababu ya mtu fulani. Huyu hapa akasema kwamba leo hadi mimi nina comment.
Furaha sana.
I said nafurahishwa sana na nyie. Anasema zile talaka tatu itakuwaje sasa? Na tulikubaliana kilichokufa kirudi tena kwenye uhai. Ni kwamba zile talaka tatu ziko wapi?
Da. Walizokuwa wanasema.
Walizokuwa anasema. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.